Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel Nour Almustafa, katika mwendelezo wa vipindi vyetu, huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo insha Allah tutaangalia kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulalaji wake au na adabu za kulala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu yani simple katika mambo yake, yani alikuwa hapendi mambo makubwa katika lifestyle yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoeleza Sayyida Aisha radhiallahu anha alivyoulizwa kuhusiana na kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Sayyida Aisha radhiallahu anha, innama kana firashu rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi yanam alayhi adma hashuhu lif. Hadithi ambayo imepokea Imamu Muslim rahimahullah, kwamba kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ngozi ambayo imedabighiwa, hicho ndio ilikuwa ni ndio kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya inasema kwamba Mtume Muhammad sallam alikuwa ana kitanda chake ambacho kilikuwa chani simple, alafu baada ya kitanda anaweka baadhi ya nguo, alafu anaweka ngozi ambayo iliyodabighiwa. Hapo ndipo anapolala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile akaulizwa Sayyida Aisha kutokana na wisada, kutokana na mtu anakuwa anautumia Mtume Muhammad sallam. Sayyida Aisha akajibu vile vile wa wisadatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na mto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanamu alaiha billayl min admi hashuha lif. Vile vile ilikuwa kwa ngozi ndio anaitumia katika kufanya mto wake. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuna siku aliingia katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona sehemu aliyokuwa analala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaona kitanda cha Mtume Muhammad sallam na mto wake. Abdullah ibn Mas'ud ambaye anafahamika ni katika vile vile masahaba, walikuwa ni masahaba maskini, lakini alivyoingia, alivyoona kitanda cha Mtume Muhammad sallam, Abdullah ibn Mas'ud alitokwa na machozi na kulia, kastaajabu, akamwambia ya Rasulullah, angalia wafalme ama viongozi wa Fursi na wa Rum namna gani vitanda vyao vilivyokuwa, angalia kitanda chako ya Rasulullah. Akasema Mtume akamjibu akamwambia, hao wamepewa dunia na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tunatafuta akhira. Haya ni majibu ndio aliyempa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo amepokea Abu Daud na hadithi ya mwanzo amepokea Imam Muslim rahimahullah. Tuangalie katika adabu moja kwa moja za kulala. Miongoni mwa adabu za kulala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapolala kwanza anazima moto ikiwa kuna moto, na vile vile anazima yani taa, yani kandili au kibatari huwa anazima. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akilala vitu vyote anahimiza vifunikwe, kama masufuria yafudikizwe, kwa sababu Mtume sallam anasema kwamba ikifika wakati wa usiku huwa yanashuka maradhi, inakuwa yanashuka maradhi, kwa hivyo yanaingia katika kila chombo ambacho kilikuwa hakijafudikizwa. Kwa hivyo tunahitajika tufudikize vyombo. Lakini katika adabu vile vile inahitajika tunapolala tunahitajika kutia udhu, na vile vile tunapolala tulale kwa ubavu wa kulia, hali ya kuwa ya kusoma dua na kusoma baadhi ya sura. Kuna sura tofauti Mtume sallam kafundisha unapolala unahitajika usome, lakini moja ni mauidhatain unahitajika usome kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, unapuliza alafu unajipangusa. Lakini vile vile sunna ni kusoma dua, dua pia zimetopokelewa dua tofauti, dua tofauti, Allahumma bismika amutu wa ahya, na vile vile unapoamka vile vile kuna dua yake unahitajika usome. Lakini vile vile kabla kulala kama tunavyosema unahitajika utie udhu. Na miongoni vile vile miongoni mwa sunna ambazo zimepotea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya ilikuwa Wakati anapotaka kulala anakumta kitanda chake, na huku anasema bismillah, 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 anakumta kitanda chake, kwa sababu Mtume sallam ameeleza kwamba tunahitajika kutupangusa kitanda kwa sababu hatujui kuna kitu gani katika kitanda kile. Kwa maana hiyo sisi kama Waislamu tunahitajika tumfate na tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulala kwake, kwa sababu yeye ni qudwatun hasana kwetu sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.